Mimi natambua kwamba Jeshi la Kujenga Taifa wana majukumu matatu makuu. La kwanza ni malezi ya vijana, la pili ni uzalishaji mali, na la tatu ni ulinzi kama jeshi la akiba. Kwa hivyo nashukuru kwamba katika kipindi hiki cha miaka 60 majukumu yote matatu yamefanyika kwa ufanisi mkubwa. Nikianza na hili la malezi ya vijana, wameweza kuwalea vijana katika uzalendo, wameweza kuhakikisha vijana wana nidhamu ya kijeshi, nidhamu ya kutosha kabisa, lakini kubwa ni kuwaweka vijana pamoja na kuleta ile umoja wa kitaifa. Kwa hivyo naridhika kusema kwamba vijana wote wanaopitia Jeshi la Kujenga Taifa wakitoka pale wanakuwa wana maadili mazuri, wana nidhamu na kwa kweli ni wanakuwa raia wema. Kwa upande wa uzalishaji mali, hatua kubwa zimepigwa kutokea lilipoanzishwa jeshi mpaka sasa, kwa maana kwamba kuna miradi mingi zaidi uzalishaji mali kwenye maeneo ya kilimo, ya ufugaji, lakini hata ujenzi na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo nafurahi kusema kwamba mafanikio ni mengi na bila shaka wanapokuwa wamemaliza pale baadhi yao wanapata ajira katika vyombo vya ulinzi na usalama, na wengine ambao hawapati ajira wanaweza kujiajiri wao wenyewe. Lakini kwa ujumla wao, hili ni kundi kubwa la vijana ambao wameshatayarishwa katika mafunzo ya kijeshi. Kwa hivyo nchi inajivunia kuwa na vijana wengi ambao wanaweza kuwa ni jeshi la akiba. Kuna kipindi JKT lililazimika kusitishwa na ilikuwa ni kwa sababu ya uwezo wa kuendesha zile kambi za jeshi. Lakini katika kipindi changu nakumbuka tuliweza kurudisha tena yale mafunzo na tokea wakati huo yamekuwa yanaendelea mpaka leo. Kwa kiasi kikubwa nasema kwamba tokea mafunzo yale yaliporejeshwa, yale madhumuni ya kuanzishwa kama nilivyosema awali yameweza kufanyiwa kazi ya kutosha, na nashukuru kusema kwamba kwa sasa tunaona wazi kabisa kwamba uzalishaji mali katika Jeshi la Kujenga Taifa umekuwa kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile vijana wanaojiunga pale, ile azma ya kuwaweka pale imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Napenda nitoe pongezi za dhati kabisa kwa uongozi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kazi nzuri wanayoifanya, na kwa kweli kama serikali zote mbili tunaridhika sana na kazi kubwa inayofanya na Jeshi la Kujenga Taifa. Kama nilivyosema awali, tuna kundi kubwa la vijana ambao ni wazalendo. Tuna tuseme vijana wengi ambao kwa kweli tunawategemea kama jeshi la akiba, lakini vile vile vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimeweza kuwa na sehemu ya kuchota wakati wote wanapohitaji kuajiri. Kwa hivyo haya ni mafanikio makubwa. Kwa hivyo napenda nitoe hizi pongezi zangu za dhati kwa wale wote waliochangia katika mafanikio haya, na niwatakie mafanikio zaidi katika siku zinazokuja.